Hello, friend.
Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ndoa. Leo nataka nizungumzie umuhimu wa mwiko. Tunza mwiko wako. Darasa hili ni muhimu sana, ni kwa mafundisho ya ndoa tu. Hodi hodi, mpo huku wanawake? Leo nataka niwaambie umuhimu wa mwiko. Leo nataka kuambia kitu kimoja jamani, naombeni masikio yenu, haswa nyie wakina mama. Ndugu zangu, mwiko unamaanisha ni mwiko. Mwiko huwa unaliza ukiutaka ukulize. Ngoja nikuambie wewe mdada kuhusu huo mwiko. Mwiko hauazimishwi dada wewe. Azimisha uone kazi yake, utalia hadi uzeeke. Mwiko hauachwi mchafu bibi, huo ni usungo. Ukishamaliza kupikia, kosha mwiko wako vizuri kabisa. Mwiko hautolewi siri zake eti oh, mwiko wangu mkubwa unapika vizuri. Ha, utaibiwa shogangu. Mwiko unatakiwa matunzo. Mwiko unataka usafi, na hiyo ndo raha yake. Mwiko ukiingia kwenye sufuria una kazi yake. Kila mtu anajua kifuatacho, na mara nyingi kila mwiko una sufuria yake ya kupikia, na ndo maana utasikia huu mwiko wangu wa kilo 3, mwiko wangu unapikia kilo 2, mwiko huu unapikia nusu kilo, huu unapikia robo kilo. Ehe, sasa mwali wangu, tunza mwiko wako. Usiitie siri za mwiko, wala usitamke siri za mwiko wako, wala usiazimishe. Mwiko huwa hauazimishwi. Marufuku kumaliza kupika kisha ukaacha mwiko mchafu. We mtoto wa kike, tunza mwiko wako kabla hujatunziwa. Na imani kwa haya machache utakuwa umenielewa. Mwiko ni kitu pekee ambacho unatakiwa ukitunze, ukiheshimu na ukithamini. Sio kwamba kila mahali unapopita unaanza kusema mimi nyumbani kwangu nina mwiko mzuri, au mimi mwenzenu mwiko wangu nilokuwa nao mzuri 1 2 3. Hapana, haiko hivyo. Hizi nyakati za ndoa natakiwa tujifunze. Saa hizi dunia imebadilika, mila na desturi zetu nyingi zimepotea. Lengo la kufundisha somo hili ni kwa ajili ya kurudisha mila na desturi. Vijana wengi hawajui vitu kama hivi. Siku hizi ukamwambia mtu nenda sokoni akanunue mwiko, anaweza akakushangaa. Ni sawasawa unaposikia kwamba kibao cha mbuzi kinapotea. Baada ya miaka 5 ijayo, kitu kinachoitwa kibao cha mbuzi ni kama histori za Abunuwasi tunazosikia sasa. Binti zetu hawataelewa nini maana ya mbuzi, kibao cha mbuzi hawatakijua kwa sababu siku hizi kuna mashine za kukuna nazi. Basi kwa haya mafupi, usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza zaidi somo linalofuata. Asante na karibuni tena somo.